Mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Abdul Razaq Badru ametangaza uamuzi huo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akiongea na waandishi wa habari na kufafanua uamuzi huo umetokana na maombi na ushauri kutoka kwa wadau.
Kwa hiyo kuanzia leo mpaka tarehe 15 tunatoa fursa ya wiki 2 kwa hawa ambao wana dosari fulani fulani. Sasa kwa sababu tayari wamekwisha ingia katika mfumo, yani kama ingekuwa ni ndani ya nyumba wameingia kwenye kibaraza pale reception. Kwa hiyo watatizamwa, watapewa nafasi ya kukamilisha vile vinavyopungua ili na wao maombi yao yaweze kuwa kamilifu tayari kwa ajili ya kupangiwa.
Amesema bodi ya mikopo kwa mwaka huu wa fedha 2021/2022 imepokea jumla ya maombi 91,445 yaliyowasilishwa kwa njia ya mtandao, ambapo kati ya hayo maombi 79,163 sawa na asilimia 86 yalikuwa yamekamilika na maombi 12,252 sawa na asilimia 13 hayajakamilika kutokana na kuwa na dosari.
Kwa hiyo mwaka huu tunatarajia kwamba wanafunzi wa mwaka wa kwanza wapya watakuwa takriban 62,000 na wanaoendelea watakuwa kama 98,000. Kwa hiyo kwa ujumla katika mwaka huu bajeti ya serikali ya bilioni 570 italipia wanafunzi 160,000.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kaimu masta mkuu Mbaruku Issa amesema zoezi la mwaka huu limeenda vizuri kutokana na mashirikiano mazuri yaliyopo pamoja na kufanya marekebisho ya mfumo mpya ambao uliondoa changamoto ya foleni zilizokuwepo hapo awali.
Sasa shirika lina mfumo mpya ambao ni wa kidijitali. Tulitokana na mfumo ambao ulikuwa window based, sasa tumeingia kwenye internet based, ambao kwa mfumo huu kwa sasa ulivyotumika tumebaini mapungufu mengi, yani ile foleni queue iliyokuwa ikikabili shirika la posta katika kipindi cha wasajili kwa sasa umepungua.
Naye mwakilishi wa mtendaji mkuu wa RITA Beatrice Mboya amesema kupitia mfumo wa e-huduma ya RITA imepata mafanikio makubwa na itaendelea kuhakiki vyeti vya kuzaliwa vya wanafunzi walioomba mikopo hadi dirisha hilo litakapofungwa ili kuweza kuwasaidia waombaji mikopo kukamilisha maombi yao kwa usahihi.
Kwa kushirikiana na bodi ya mikopo tunaendelea kuwaelimisha namna ya kufanya hayo maombi na kuyatuma kwa uhakika, kwa ufasaha na kuyarudisha kwa wakati kama inavyotakiwa. Na tunaendelea kuwakumbusha waambatanishe nyaraka halisi ambazo wanatakiwa watume na vyeti ambavyo vinasomeka vizuri ili tuweze kuwahakiki kwa wakati.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah, ZBC.